Mheshimiwa ambaye ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio yale ambayo tunaenda kuchanganua kwa undani. Naomba tu kuweze kunifuatilia kwa sababu hii kanda na ileta chini ya dakika 8 peke yake. Sasa vile mnajua, kuna uchaguzi mdogo katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikir katika kaunti ya Narok baada ya mbunge Johana Ng'eno kuaga dunia kupitia ajali ya ndege na Wakenya wengine watano. Sasa kuna mbunge ambaye anachaguliwa, na vile mnajua sasa hivi kinyang'anyiro kipo kati ya chama cha UDA na DCP, chama ambacho ni cha Rigathi Gachagua. UDA ni chama cha Rais William Ruto. Chama cha UDA anayebeberusha bendera sio mwingine ila tu ni David Keter, na DCP yule ambaye anabeberusha bendera anaitwa Vincent Rotich. Hapa ni mtazamo mwingine tofauti, na kulingana na vile tunachanganua, meza zote zimeweza kugeuzwa hadharani katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikir, huku wandani wa UDA wakitumia midomo kutazama maajabu na kushtuliwa makubwa. Kwa nini? Naomba niweke kanda ya Rigathi Gachagua wakati alikuwa anazungumzia wapiga kura wa eneo bunge wakilishi la Emurua Dikir. Huwezi kuamini, hata wengine walikuwa wamejifunika na makaratasi haya ambayo yalitengenezwa hivi majuzi, wanaweka ishara tosha kwamba ni green chama cha UDA. Wakati Gachagua alikuwa anazungumza, aliweza kupokelewa na kushangiliwa pakubwa, jambo ambalo limebadilisha siasa za Emurua Dikir. Inawezekanaje Kipsigis wanampokea zaidi Rigathi Gachagua ikilinganishwa na mtoto wao wa UDA? Tusikize Rigathi Gachagua.
Marehemu Mheshimiwa Johana Ng'eno alikuwa rafiki wangu wa karibu sana. Hata mimi nadhani naomboleza kifo chake. Mimi najua mlipoteza kiongozi wa maana, mtetezi wa wanyonge. Kiongozi alikuwa anasaidia akina mama wajane. Kiongozi alikuwa anasomesha watoto yatima. Kiongozi alikuwa anapeana basari bila mapendeleo. Mimi nataka niseme pole kwa kupoteza hiyo kiongozi. Na mimi nasema siku moja, kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu, mimi na nyinyi tutataka kujua nani alimuua Johana Ng'eno na ni kwa nini. Lazima siku moja watu ya Emurua Dikir na familia ya Johana Ng'eno wapate haki. Mtafute kiongozi mwingine kama Johana Ng'eno. Na mimi naambiwa na wazee, huyu kijana Vincent Rotich anatosha.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua. Kabla nizame kuundana, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like, na ikiwa hauja subscribe, subscribe na uwashe kengele. Karibu tuzame kwa undani. Mumeona vile Rigathi Gachagua anashangiliwa na kupokelewa pakubwa, na yeye anamuuza Vincent Rotich kwa kampeni na zimefungwa sasa, na kina mama wamejaa kusikiza Rigathi Gachagua vile anazungumza katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikir, huku akiwaambia ya kwamba wachague Vincent Rotich ndiye atavaa viatu za Johana Ng'eno na kuwaletea maendeleo. Nataka sasa tuchanganue kwa undani ili ni kuoneshe vile hali ilivyo. Kwa nini Rigathi Gachagua anashangiliwa na kupokelewa katika eneo lile la Emurua Dikir, watu wakiwa na furaha na buraha bila karaha kwa mbwembwe za aina yake wakati alikuwa anawahutubia kisiasa. Number 1. Kwa nini hawa watu walimpokelea? Number 1, negligence factor. Inaonekana ya kwamba katika eneo bunge wakilishi la Emurua Dikir wametengwa na ahadi ambazo zilikuwa zimetolewa katika uchaguzi uliopita wa mwaka 2022. Emurua Dikir ni eneo ambapo unaweza kushuhudiwa ama kushuhudia ujenzi wa barabara haupo kwa kiasi kile ambacho kinafanywa katika eneo zingine. Mambo ya kuunganisha nyaya za stima ama ukosefu wa stima umekita mizizi katika eneo lile. Mambo ya title deeds, wengi wako na mashamba makubwa lakini hawana title deeds licha ya kuwa katika serikali ya UDA. Ukosefu wa maji. Sasa haya yote yanasababisha kusema ya kwamba ikiwa tumetengwa na sisi ndio tulichagua hawa wa serikali, situhamie huyu mwingine wa DCP. Ndio maana Rigathi Gachagua anapokelewa hivyo. Number 2, Vincent Rotich Factor. Huyu ni mwana DCP ambaye amekubalika kwa ground sasa hivi, na DCP inasema ya kwamba ni kusikiza ground. Huenda sasa wanaenda kumchagua ili kuwafanyia maendeleo. Na vile Rigathi Gachagua anazungumza, na vile Rigathi Gachagua anachapa campaign, na vile Rigathi Gachagua is updated na siasa za Kenya, is a political genius ama a political scientist. Huenda haya yote yatafanikisha Vincent Rotich wa DCP kuchaguliwa katika kuwakilisha eneo lile la Emurua Dikir. Number 3, kwa nini Gachagua anashangiliwa hivi? Number 3 ni kwamba a widow of an MP engaging in politics, yani kujihusisha kwa mjane wa Ng'eno katika uwanja ama siasa za Emurua Dikir. Kivipi? Inadaiwa anatumiwa kisiasa. Hivi majuzi alikuwa anazungumza akisema ya kwamba Rigathi Gachagua alimkosea. Kivipi? Alienda kwa mtandao wa kijamii akaona Rigathi Gachagua ametangaza kwamba Johana Ng'eno amepoteza maisha. Sasa watu wanauliza, wakati Gachagua alizungumza hivyo ndio akathibitisha mapema hata kabla, ni kosa lipi ambalo Gachagua alifanya? Kwa sababu hakudanganya, ilikuwa ukweli halisi wa mambo. Sasa they are going to teach her a political lesson kwa kumchagua mpinzani wake ambaye ni Vincent Rotich. Na hata kuna uchaguzi mdogo ulifanyika hapa Narok, katika ward moja tuliona DCP ikishinda. So expect DCP to win Emurua Dikir MP position. Kwa nini Gachagua anashangiliwa hivi? Point ya mwisho, opposition one term slogan. Najua Rigathi Gachagua ndiye alianzisha one term hapa na pale. Sasa imeshika kasi, imeshika kila eneo, na watu sasa hivi they are eyeing for alternative government ambayo inaenda kuwa formed in the next general elections 2027. Imeenea kila mahali. What do you think? Niulize swali. Huu ni mwanzo wa Ruto kupoteza uchaguzi mdogo wa Emurua Dikir baada ya Gachagua kupokelewa hivyo. Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, please consider subscribing by smashing the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that the moment we upload a new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always with our WhatsApp groups and over on Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye, ladies and gentlemen.